Kumetokea mabadiliko makubwa na vijana wamecheza vizuri wakarudisha goli, na kama wangetulia pengine tungeweza kushinda hii mechi. Lakini kikubwa niendelee tu kusema tumpe nafasi mwalimu, tumpe ushirikiano, tuhamasishe vijana, wanaweza. Na huko tunakokwenda kikubwa ni mshikamano. Watanzania tutakaposhikamana, tutakapokuwa kitu kimoja, tutakaposhauriana na pengine kutoa mapendekezo ambayo yanatija kwa timu yetu, tutafanya vyema.
Katika uchaguzi wa timu ya kucheza nao mechi ya kirafiki tumewachagua Kongo, timu kama wanavyosema ni kubwa. Wachezaji kutoka Kongo wapo hata hapa Tanzania, kina Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe wanachezea timu zetu, lakini kule kwao hawapati namba ya kucheza timu ya taifa. Kikosi cha Kongo kiko bora sana. Unahisi tumechagua timu sahihi ya kupimana nao nguvu?
Kama nilivyosema, unajua unapotaka kujipima uwezo, tafuta timu ambayo unaona iko vizuri, pengine kukuzidi katika renki zile za FIFA au mnayo kwenda nayo sambamba. Sasa Kongo ukiwatazama katika viwango vyao vya kucheza mpira wako juu. Kongo waliwahi kushiriki mashindano ya kombe la dunia kama huna habari. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo iko vizuri kimchezo. Kwa hiyo kiwango ambacho wameonesha vijana na matokeo tuliyoyapata, mimi kwa kweli nawapongeza, na Watanzania tushikamane, tushirikiane katika kuwapongeza na kuwatia moyo vijana. Wataweza na tutafanya vyema.
Mechi ya leo ilikuwa kwa ajili ya kufuzu CHAN, tunajipima pima hivi ili tufike pazuri. Unafikiri ndoto zetu zitatimia kama tutaendelea kucheza kwa aina ya mchezo tuliocheza siku ya leo?
Nimesema mwalimu ameona mechi ya leo ilikuwa ya kumuonesha mwalimu wapi yalipo mapungufu. Na mimi katika walimu ambao ninawaamini kurekebisha, kuangalia mapungufu na kurekebisha ni pamoja na ETN. Mimi nadhani tumwamini na tuwaamini vijana wetu kwamba wanaweza. Yale maneno ya hapa na pale kwamba hakuna timu pale kwa sababu tumetoka sare na Kongo na wako nyumbani, nadhani hayo ni maneno ya kukatisha tamaa, yasiyo na tija, yasiyo na mapana katika soka letu na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa vijana ambao tunao kutuwakilisha katika mashindano ya CHAN. Kikubwa kama yapo mapungufu ndio tuliokuwa tunayatafuta ili yaweze kurekebishwa. Tushirikiane, tuwape ushirikiano wale viongozi wetu, walimu, vijana, ili waende huko wakijua kwamba Watanzania tuko pamoja. Hii ni timu yetu ya taifa, tuisapoti, tuiunge mkono, iende huko kama timu ya taifa, wakiamini kwamba sisi Watanzania ambao tumebaki huku tuko pamoja nao na tunahitaji matokeo yaliyochanya katika fainali za CHAN kule Kamerun.
Masau, mchezaji gani ambaye amekukosha leo uwanjani?
Wachezaji wote wamecheza vizuri. Tunashukuru katika hilo.
Asante Masau.
Asanteni sana. Nashukuru.
Masau, wapinzani wako wanakutana kesho Zanzibar, neno moja kwao.
Ninamtakia ushindi yule atakayeshinda.
Haji Manara au Antonio Lucas?
Namtakia ushindi yule atakayeshinda. Na mimi nitakuwepo kesho kushuhudia hiyo fainali ya watani wa jadi. Asanteni sana.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menyu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.